Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia juu. Naona anapata sauti chache sana. Mama Samia oye! Rais wetu oye! Akina mama oye! Baba Askofu wa Dayosisi ya Kusini Kati, Injinia Sanga, mzaliwa wa mkoa huu, wilaya ya Makete, kata ya Lupila, waheshimiwa viongozi wote wa kanisa, hususan wachungaji, viongozi wangu wa chama na serikali, naomba nijitambulishe. Wengi wenu hamnifahamu. Jina langu naitwa Clemence Mwawite Ngajilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wilaya ya Makete. CCM oye! Ndugu zangu, kwanza nishukuru kwa nafasi hii, kwa kanisa kuweka utaratibu huu, pia kutupa mwaliko na sisi kama chama tukashiriki katika shughuli hizi za kijamii. Niwapongezeni sana. Lakini jambo la pili, kipekee sana niwapongezeni sana uongozi wa Dayosisi ya Kusini Kati. Kwa nini nawapongezeni? Hao hisani si bure. Hii miradi wanasapoti kwa sababu ni waaminifu. Baba Askofu na timu yako yote, Mungu aendelee kuwabariki. Naomba niwaahidi kama kanisa, kama chama, sisi tuna kazi ziko nyingi sana kama chama tawala, kuisimamia serikali, kuhakikisha inakidhi mahitaji ya jamii. Sasa kwa mambo ambayo kanisa mnayoyafanya, naomba niwaahidi chama ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya na hatimaye mpaka chini, tutatoa ushirikiano, tutakuwa pamoja nanyi kama ambavyo leo mnashuhudia tuko pamoja katika mradi huu. Lakini kipekee nichukue nafasi, kaimu mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa wilaya Makete, nimzungumzie kwanza DC wetu wa wilaya Makete. Nadhani ndiye DC pekee wa kuigwa, amezunguka vijiji vyote ikiwemo Mbarati na Lupombwe. CCM oye! Uongo kweli ndugu zangu? Hamjamuona mkuu wa wilaya huku? Tumemuona anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtu wa pili kipekee kama alivyosema wasemaji wenzangu waliotangulia ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ambaye yuko mbele yetu. Sidharau kazi ya waheshimiwa watendaji waliopita, lakini kati ya kipindi ambacho wilaya Makete tumeweka rekodi nzuri ya kukusanya mapato ndani ya halmashauri yetu ni pamoja na kipindi hiki. Hebu naomba tumpige makofi.
Tunyoshe mikono tumshangilie kabisa kwa dhati.
Anayebisha ananyosha mkono, jifanya unajikuna.
Waheshimiwa madiwani, nisipowapongezeni nitakuwa natenda dhambi kwenu, kwa sababu kwa nafasi kiongozi wangu wa chama niko na mtendaji wangu katibu wa CCM wa wilaya. Ndugu zangu, katika kuja huku Mbarati nimeona mambo kadhaa wilaya nzima, si kama ni habari za kweli. Kama ndivyo basi tuombe, ikiwapendeza, kusiwe na mkandarasi mmoja, kwa sababu jiografia ya Makete, haya majira tunayoyaendea ni ya shida. Barabara nyingi zitaleta shida, hata haya maendeleo tunayoyahubiri hapa itakuwa sawa sawa na sifuri. Rai yangu kwako kiongozi wangu, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na waheshimiwa madiwani wote, tuone kwa jicho la karibu sana hii barabara kabla mvua za masika hazianza. CCM oye! Ndugu zangu, mimi ndiye mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nimechaguliwa kwa utaratibu na mimi niko tayari kuwatumikieni, na ndio hii kata ya kwanza kutumia nafasi hii. Nimeona, naomba unisamehe katibu mkuu unayetunza muda, nimetumia muda mwingi, lengo langu wengi wanifahamu, na nitaacha namba yangu ya simu.
Wote wa kanisa na kuwapongeza wafadhili wetu pamoja na watu wa kanisa Kufadhili mradi huu wa maji kwa ajili ya wananchi wetu wa Mbalache, wananchi wa wilaya Makete. Lakini pia nipongeze ofisi yetu ya halmashauri ya wilaya Makete pamoja na mkurugenzi wetu Mafukwe kwa fedha ambazo tumechangia kwa ajili ya mradi huu. Mimi niwaombe sana wananchi kuthamini mradi wetu wa maji ambao umefadhiliwa na ndugu zetu kwa kiasi kikubwa sana cha fedha. Tuthamini mradi, tuone ni jinsi gani ambavyo tumethaminiwa, basi tutunze mradi wetu wa maji ili uweze kutusaidia. Lakini sisi kama halmashauri ya wilaya Makete tunatambua sana kata ya Mbalache, tunaendelea kuleta miradi ya fedha. Kama alivyosema mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete, tumepambana kuhakikisha tunaleta fedha ya kituo cha afya kwa ajili ya kusaidia wananchi kupunguza safari ya kwenda Ikonda, wapate huduma zote kwa ukaribu sana, ili kupunguza adha ya umbali, kupata matibabu sahihi kabisa. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru watu wa diocese. Mungu awabariki sana kwa kazi mlioifanya. Naamini kazi mlioifanya pia Mungu anatambua sana. Mmefanya kitu kikubwa sana ambacho ni historia miaka yote. Asanteni sana.